جايينك يا شام، جايينك يا شام، لندوس الآساد وندعس على النظام. جايينك يا شام.
Hizi ni sherehe na shamra shamra za waasi wa kundi la Hayati Tahril Al Asham mara baada ya kuuteka mji mkuu wa Damascus nchini Syria. Mapema siku ya Jumatano tarehe 4 Disemba mwaka huu, waasi na upinzani mkubwa wa serikali ya Assad al-Basharu nchini Syria walianzisha operesheni kali ya kijeshi inayolenga kuipindua serikali iliyopo madarakani ya Assad al-Basharu. Awali kundi hilo la upinzani la Hayati Tahril Al Asham maarufu HTS linaloongozwa na aliyewahi kuwa kiongozi wa Al-Qaida Abu Muhammad Al Jorani walifanikiwa kuiteka miji kadhaa ya nchi hiyo ukiwemo mji wa Aleppo, Hama na Homs. Aidha, mpaka kufika jana Disemba 7 majira ya saa 12:30 jioni, waasi hao wamefanikiwa kuufikia na kuuteka mji mkuu wa nchi hiyo Damascus, mahali ilipo ikulu ya serikali ya Assad. Kulingana na vyombo mbalimbali vya habari vinasema kuwa waasi hao wamebakisha umbali wa kilomita 15 kuifikia ikulu, huku tathmini zikionyesha kuwa ni zaidi ya asilimia 70 ya nchi hiyo imechukuliwa na waasi hao. Akizungumza mara baada ya kuuteka mji huo, kiongozi wa kundi hilo la waasi la HTS Abu Mohammed Al Jorani amesema kwa sasa serikali ya Syria itaongozwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Mohammed Ghazi ambaye amejisalimisha kwa waasi hao na kuamua kubaki nchini humo licha ya mapambano makali yanayoendelea. Sambamba na hayo, Al Jorani amesema kuwa kwa sasa wataiongoza nchi hiyo mpaka watakapofikia makubaliano ya kukabidhiwa nchi. Akielezea hali ya kiusalama, Al Jorani amesema hawatolipiza kisasi kwa yoyote, huku akivipiga marufuku vikosi mbalimbali vya upinzani kupora mali na taasisi za umma. Hivyo anasisitiza uwepo wa amani na kuendelea kwa shughuli mbalimbali za umma, akidai kuwa anataka kulijenga taifa la Wasiria wote lenye amani na utulivu. Kwa upande wake, rais wa nchi hiyo Al-Asadi hajulikani wapi alipo, lakini taarifa za awali zinasema familia yake imekimbilia nchi ya Urusi kwa Vladimir Putin ambaye ni rafiki mkubwa wa Rais Assad. Wakijaribu kurudisha utawala wa Asadi, kundi la wanamgambo wa Hezbollah wamepeleka wanajeshi 2,000 kupambana na waasi hao wa HTS, lakini mpaka sasa Hezbollah hawajaamua kuingia vitani baada ya kuona tayari waasi wa HTS wameshachukua nchi. Kwa sasa mawaziri mbalimbali wa mambo ya kigeni akiwemo Sergei Lavrov, waziri wa Urusi, Abbas Araghchi kutoka Irani na waziri Fidan kutoka Uturuki wapo Katari kujadili namna gani Syria itafanya kazi zake ikiwa chini ya utawala mpya wa waasi hao wa Hayati Tahril al-Ashamu HTS chini ya kiongozi wao Abu Muhammad al-Jorani. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kidunia. Msomaji ni mimi Ramadhani Fupi.